Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tulianza kuangazia wageni waliokuwa wakimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu walipoona kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam ameikomboa Makka na iko katika mikono yake, Waarabu waliokuwa katika zama hizo wakaona ya kwamba maadamu Al-Kaaba na mji mtukufu wa Makka imeingia katika mikono ya Waislamu chini ya uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaamua kujiunga katika dini ya Kiislamu, na walikuwa wakija kwa makundi makundi. Kwa hivyo tuliweza kuangazia kundi la Bani Tamim, na leo tutaangalia kundi lingine ambalo lilikuja, wageni walikuja katika mji mtukufu wa Madina kutangaza Uislamu wao. Kundi hili la tatu tumeangazia Bani Tamim, na kabla hapo tuliangazia Wafdu Bahila, ndio ilikuwa kundi la kwanza. Kundi la pili ni Wafdu Bani Tamim, na leo tutaangalia kundi la tatu, Wafdu Bani Asad ibn Khuzaima. Hili ndio kundi la tatu walikuja baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuikomboa Makka, wakaja Madina kutangaza kwamba wao wamejiunga na Waislamu. Lakini kundi hili lilikuja na mitihani, hawakuwa kama wale wa kwanza waliotangulia. Hili ni kundi la kabila Bani Asad ibn Khuzaima. Katika mwaka wa 9 katika Hijra, mwanzo wa mwaka wa 9, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na viongozi 10 kutoka kabila la Bani Asad ibn Khuzaima. Kabila hili walikuwa katika kundi ya watu 10, alikuwemo mtu hujulikana kwa jina Hadhrami ibn Amir na Dhirar ibn al-Azwar na Wabisa ibn Ma'bad na Nuqadata ibn Abdullah na Tulaiha ibn Khuwailid. Na huu Tulaiha alikuwa katika hii kabila, na tutakuja tutamwangazia alifanya nini baada mtume kufa. Ayuha alahibba, walikuja mpaka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatoa salamu, fasallamu alaihi watakallamu, wakaanza kuzungumza. Sasa wao wamekuja kutangaza Uislamu wao. Wao hakuna mtu aliyewaendea, wala wao hawakuingia vita na Waislamu, na hawakuwa wametumiwa mtu kuenda kuwafundisha Uislamu, wamejileta wao wenyewe. Qalu ya Rasul Allah inna shahidna, Hadhrami ibn Amir akasema, ya Rasul Allah inna shahidna anna Allah wahdah la sharika lak la sharika lah wa annaka abduhu wa rasuluhu wajinaka ya Rasul Allah wa lam tab'ath ilayna ba'than wa lam nuqatil kama qatalaka al-arab wa nahnu ala man wara'ana. Wakaja kutamka shahada, kisha baada hapo wakawa ni wenye kutamka shahada ya pili, nayo ni anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha baada hapo wakaanza kujisifu, wakasema sisi si kama Waarabu wengine, sisi hatukukupiga vita kama Waarabu wengine walivyokupiga vita. Quraish walikupiga vita, sio? Lakini sisi hatujawahi kukupiga vita. Jambo la pili wakasema walam tab'ath ilaina ba'than, na hakuna mtu umemtumwa kwetu kuja kutufundisha Uislamu, tumekuja wenyewe. Kisha wakaendelea kusema walam nuqatiluka kama qataltaka arab, na hatuja kupiga vita kama vile Waarabu walivyokupiga vita. Wakaendelea kusema wa nahnu man waraana ala man waraana, na sisi usione ni sisi watu 10 peke yake ndo tumekuja kujiunga katika Uislamu, waliokuwa nyuma yetu Yani sisi ni viongozi, sisi ndo wakubwa wa kabila, wale ambao wanaokuwa katika kabila letu sisi ndo tunawakilisha, vile tutakavyofanya ndo watatufuata. Hasa maadamu wameingia katika Uislamu, kumaanisha kabila lote limeingia katika Uislamu. Wakaanza kujisifu kama ilivyokuja katika Sunan al-Kubra al-Imam an-Nasai. Ibn Abbas atueleza kundi hili ya wafd ya Bani Khuzaima, Bani Asad ibn Khuzaima walipokuja, asema Abdullah ibn Abbas, qadima wafdu Bani Asad ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatakallamu, wakawa ni wenye kuzungumza, wakaanza kusema qataltaka Mudhar, Mudhar wamekupiga vita, walasna biaqallihim adada, na sisi ni kabila kubwa kuliko Mudhar, japo na sisi hatukukupiga vita, wao kabila ndogo wamekupiga vita. Wakaanza kusifu kwa sifa ya kwamba sisi tumeingia katika dini ya Kiislamu na tumekuja kukupa support na tumejileta wenyewe na tumekuja kukuunga mkono, na sisi si kama wengine, sisi ni tofauti. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na maneno yao, kwa sababu kule walipokuwa wakilenga ni kwamba sisi tumekufanyia ihsani kuwa Waislamu, yani sisi tukufanyia favor kwamba tumejiunga katika dini ya Kiislamu. Sisi tuna idadi kubwa, Mudhar walikupiga vita ambaye ni idadi ndogo, sisi ni kabila kubwa na idadi yetu ni kubwa, na juu yake sisi ni watu ambao hatujakupiga vita. Tena we hujawahi kutuma mtu kwetu, tumekupunguzia kazi, kila kitu tumekufanyia. Rasul akahisi kwa maneno yao kuna nuu min aljahiliya. Ar-Rasul alipoona namna walivyozungumza na Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, sisi tulikuwa na watu wanajiunga katika dini ya Kiislamu, lakini mfano wa hawa hatujaona. Umar radhiallahu anhu akamweleza Rasul sallallahu alaihi wasallam namna hawa walivyokuwa wakisema, kujionyesha ya kwamba sisi tutakufanyia ihsani. Jambo hili likamudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akauliza, takallamu hakadha, hao wamezungumza hivyo, wamenena hivyo na kusema hivyo, wakiona ya kwamba wamejiunga katika dini ya Kiislamu bila kutuudhi, bila kutupiga vita, wakaona kwamba wamejiunga katika Uislamu kutufanyia sisi ihsani. Na mtu akiingia katika dini ya Kiislamu ameingia kwa maslaha yake. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, inna fiqha haulai qalil wa inna ash-shaytana yantiqu ala alsinatihim, maneno hawa watu na ufahamu wao ni ndogo, na juu yake hawa ni watu ambao sheitani yatumia ndimi zao kuzungumza maneno yasiyokuwa sawa. Shaitani is using them wazungumze baadhi ya maneno. Jambo hili halikumfurahisha Mwenyezi Mungu, kwamba watu wakuja kwa Mtume Muhammad kumwambia sisi kwani tumekupiga vita? Huku tutumia mtu, tumejileta wenyewe, huoni sisi ni watu tofauti? Tumekuja tumekupunguzia kazi, tumekuja kujiunga pamoja na wewe, idadi yetu tena ni kubwa, sisi tumekuja kukuunga mkono, kwa hivyo lazima utuangalie vizuri, sisi ndo tumekufanyia ihsani. Jambo hili Mwenyezi Mungu hakufurahishwa nalo, akashukisha aya. Mwenyezi Mungu asema, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Aya hii ina vipengele vinne muhimu. Yamunnuna alayka an aslamu, Wakuja kwako kisha wanakuambia kwamba sisi tumekufanyia ihsani, tukakuunga mkono, tukawa Waislamu. Na ni tofauti na masahaba. Masahaba walipojiunga katika dini ya Kiislamu hawakuona kwamba wamemfanyia ihsani mtume wa Mwenyezi Mungu, bali wao waona ya kwamba mtume ametufanyia ihsani sisi. You see how they view things. Bali walikuwa wakisema alhamdulillahi alladhi hadana bik, tumhimidi Allah na kumshukuru yule ambaye ametuongoza kupitia mikono yako ukawa sababu ya sisi kuwa Waislamu. Lakini sasa hii kundi imekuja, waambia Mtume Muhammad, sisi ndio tukufanyia ihsani, idadi yetu ni kubwa na sisi ni watu wa maana. Allah asema yamununa alaika an aslamu, wanakuwa ni wenye kukutajia na kukuonesha na kukuambia kwamba sisi tumekufanyia favor kwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul la tamunnu alayya islamakum, e Muhammad, usiwaonee haya, waambie nyinyi kuwa Waislamu hamujanifanyia favor lolote. There's no favor you've done for me. If anything but mumeingia katika dini ya Kiislamu kwa manufaa yenu. Bali kisha Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, waambie qul la tamunnu alayya islamakum, musiwe kuja kunitajia tajia kwamba mmejiunga katika Uislamu kana kwamba mmenifanyia ihsani. Dini hii mmeingia kwa manufaa yenu na kwa maslaha yenu, na ikiwa hamutaki ni nyinyi wenyewe. Qul la tamunnu alayya islamakum. Nukta ya pili, balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Nukta ya tatu, Allah ndo amewafanyia nyinyi ihsani akawatia katika Uislamu. Hasa nyinyi msije mukasema sisi tuwafanyia favor Uislamu, tuwafanyia favor Waislamu, tuwafanyia favor Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwamfanyia favor Allah jalla jalaluhu. Allah asema la, bali ni tofauti, ni kinyume, it's the opposite. Allah asema mimi ndo nimewafanyia nyinyi ihsani, nikawaongoza, nikawatoa katika giza, nikawaleta katika nuru ya imani na taqwa. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani. Nukta nne, in kuntum sadiqin, kama nyinyi wa kweli katika imani yenu, mutajua ya kwamba aliyenufaika baina ya Mwenyezi Mungu na nyinyi, aliyenufaika baina mtume na nyinyi, ni nyinyi ndio mlionufaika mlipoingia katika Uislamu, bali hamjamnufaisha Mwenyezi Mungu wala hamjamnufaisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili kabila la Bani Asad ibn Khuzaima walipoambiwa hivi hawakubadilisha mwenendo wao, wakabakia katika Uislamu. Lakini siku pindi alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatoka katika dini. Asema Imam Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari, wa Banu Asad kanu fi man irtadda ba'da wafati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, walitoka katika dini alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini walitoka? Kwa sababu walianza kuibuka mitume ambao walikuwa wakidai kwamba wao ni mitume. Tushamtaja Musailamat al-Kadhab, sio? Tushamtaja mwanamke ambaye alidai kuwa mtume kama Musailamat al-Kadhab. Musailama na huu mwanamke wakakubaliana, mbona tusioane? Wewe mama mtume na mimi baba mtume. Astaghfirullah. Katika watu ambao waliodai kuwa mitume Mwenyezi Mungu kama vile Mtume Muhammad ni huyu ambaye ajulikana kama Tulaiha. Na huyu Tulaiha ibn Khuwailid alikuwa na wafuasi wengi, bali hii kabila lake ya Bani Asad ibn Khuzaima ndio waliomfuata wengi, wakatoka wakasema, na sisi kabila letu tuna mtume.
Tulaiha aliposema na mimi napata wahi kutoka Mwenyezi Mungu kupitia Jibril, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata wahi kupitia Malaka Jibril alaihi salam, basi watu wake wakaanza kumfuata. Asema Imam Ibn Hajar, wa Banu Asad kanu fi man irtadda ba'da wafati an-nabi sallallahu alayhi wasallam watabi'u Tulayha ibn Khuwailid al-Asadi lamma idda'a an-nubuwa thumma qatalahum Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu fi ahdi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum wa kasarahum wa raja'a baqiyatuhum ila al-Islam wa taba Tulayha wa hasuna islamuhu. Sasa Al-Imam Hafidh Ibn Hajar asema hili kabila lilikuwa miongoni mwa kabila waliotoka katika Uislamu baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatoka katika Uislamu na kusema ya kwamba kuna mtume na ni kijana wetu Tulaiha ibn Khuwailid. Basi ikatokezea vita na Khalid ibn al-Walid katika zama za Abi Bakr as-Siddiq, akatumwa na Abi Bakr as-Siddiq alipokuwa yeye ndo khalifatu Rasulillah, akaenda akaingia jihad na wao, wakauawa, waliobakia wakaingia katika Uislamu, na miongoni mwa wale ambao walioingia katika Uislamu si mwingine ni huyu huyu aliyodai kuwa mtume Tulaiha, Tulaihata ibn Khuwailid. Na yeye pia akarudi katika Uislamu akamtubia Allah jalla jalalu, akawa ni katika Waislamu bora baada ya kupoteza watu. Tupata funzo gani? Tupata funzo gani? Mimi katika funzo kubwa napata ni kwamba hakuna dhambi kubwa kuliko ukafiri. Hakuna dhambi kubwa kuliko mtu kutoka katika Uislamu. Hiyo ndo dhambi iliyokuwa juu kabisa, kando na ushirikina na ukafiri. Kando na hayo, imagine wewe ndo sababu ya watu kutoka katika Uislamu, kama alivyokuwa Tulaiha, akadai utume, akawa sababu ya watu kutoka katika dini ya Kiislamu, akawakinaisha watu kwamba yeye ndo mtume pia, yeye pia ni mtume. Wakaingia vita, watu wakauawa baada ya kutoka katika Uislamu na kumfuata Tulaiha. Lakini huyu Tulaiha na makosa hayo yote aliyofanya, aliyomtubia Mwenyezi Mungu, akarekebisha mwenendo wake, akawa ni katika Waislamu bora walioishi katika ardhi hii. Asema Ibn Hajar, warajaa baqiyatu ila alislam, waliobakia katika Bani Asad wakarudi katika Uislamu. Wataba Tulaiha wa hasuna islamu, akamtubia Allah Tulaiha na akawa ni katika Waislamu bora. Sasa wewe umetoka katika dini? Maadha Allah, umetoka katika dini? Hatujatoka, walillahi alhamd. Umekuwa sababu ya kutoa watu katika dini ya Kiislamu, umepoteza watu la, lakini bado alimrudia Allah. Sasa wewe kwa nini usimrudie Mwenyezi Mungu? Kwa nini wajiona uko mbali sana, huwezi kumkujia Allah? Why do you see yourself to be very far? Watu hukosea na hujirekebisha. Leo ukipita njiani hapa ukaanguka, vumbi katika nguo yako, what do you do? Wainuka, wajikukuta, watoa, you dust off and you move on. Na hivi ndivyo ndio hali ya mu'min kama Tulaiha. Amefanya makosa, ametoka katika dini, akadai kwamba yeye ni mtume, akasababisha watu wamfuate wakadai kwamba yeye ni mtume. Leo tuna prophet nani? Awor, sio? Awor ama Oduor? Eh? Wallahi simjui, lakini najua sura zake. Eh?
Aitwa nani? Awor. Awor. Leo si yadai yeye ni mtume na ana wafuasi. Akimrudia Allah, Allah atampokea. Allah atampokea. Kwa nini Allah sikupokee wewe? Umekosea, umefanya madhambi, swala za zingine zimekupita, swala kadhaa waswali, zingine huswali. Jirekebishe. There's room for everyone. Mi funzo kubwa napata Tulaiha ni hii. You are never far from Allah. Ni wewe tu akili yako inakwambia. Asema wataba Tulaiha wa hasuna islamu. Tulaiha alimtubia Allah akawa ni katika Waislamu bora ambao Uislamu wao ulikuwa ni nzuri. Tumomba Allah atujalie tupate taubatan sadiqa. Katika matukio yaliyotokezea, kabla hatujataja wageni wengine, ni kwamba afwan, pia katika faida katika hii aya yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Kuna nukta muhimu kuhusiana na aya hii. Anayejiunga katika dini ya Kiislamu haongezi lolote kuweza kumfaa Mwenyezi Mungu, ameingia kwa ajili ya maslaha yake. Siku tukifahamu hili tutakuwa watu wa msimamo. Kuna baadhi ya watu wako na tabia ya kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu ili watu waingie katika dini ya Kiislamu. Kuna tofauti ya kuvunja sheria na kuna tofauti ya kuwa na hikma. Kuna tofauti ya kuvunja sheria na kuna tofauti ya kuwa na hikma. Hikma ni Mwenyezi Mungu kukupatia maono katika jambo fulani, ukaona kwamba hili linaweza kutatua hivi. Tawapa mfano ya mtu ambaye anayevunja sheria na mtu ambaye atumia hikma. Miongoni mwa watu ambao wanaovunja sheria ni kwamba saa zingine akuja mtu asiyekuwa Mwislamu na kuna mambo ya msingi katika dini hayakubali. Na katika mambo ambayo hatuwezi kucompromise ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hakuna mchezo hapa, ndo msingi, ndo roho ya dini, tauhid. Na Jumamosi iliyotangulia tarehe 12 tulikuwa na open day, nafikiri mulisikia. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu tulipata watu 31 waliojiunga katika Uislamu kwa fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kulikuwa na mmoja angekuwa mtu namba 32, lakini aliyeka sharti kwangu, nikamwambia hatuwezi kukubali sharti hiyo. Ni mtu aliyeletwa na mwenzake, mfanyabiashara, kijana wa Kiislamu, akaambia huyu namfanyia da'wa kila siku na namuona ya kwamba roho yake imelainika. Na ametoka wapi? Ametoka katika nchi ya nje ya Uchina, sio? Sasa huyu akasema mimi nakubali, napenda Uislamu na nakubali Uislamu, lakini nina sharti. Mimi naye tumejadiliana hapa katika msikiti huu sehemu hii. Asema lakini mimi na sharti moja. Akamwambia sharti gani? Asema mimi sitaki kuacha, nataka kucombine Uislamu na mila zetu. Nikamuuliza mila zenu ni gani? Asema katika mambo ambayo ni vigumu kwangu kuacha ni kuacha kuwaomba watu waliotutangulia katika wazee wetu, ancestors. Asema lazima tukitaka kitu tuwaite wale ancestors na tuwaambie. So mimi napenda Uislamu, lakini hii ya kuweza kuzungumza na ancestors na kuwataka watufanyie jambo fulani, hilo mimi siwezi kuacha. Kwa hivyo mtanikubali Uislamu kwa sharti hii? Mimi namwambia wewe hujakuwa Muislamu basi. Nini maana mwanzo wewe mpaka uingie Uislamu ni haya ambayo unaoyabudu pasi na Allah ufanye nini? Utupe nje. Na hilo amelikataa.
Sasa nilikuwa na khiari gani? Nivunje sheria ya Kiislamu? Nimwambie abudu siku moja wazee wako, siku ya pili mwabudu Mwenyezi Mungu. Qul ya ayuha kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Sawa eh? Tayib. Haya ni mambo ya msingi. Sasa kuna baadhi ya watu ili wanaulazima watu waingie katika dini ya Kiislamu na wako tayari wavunje sheria ya Mwenyezi Mungu. Hapo tuambia la, haya ni mambo ya msingi. Lakini kuna baadhi ya mambo mtu huwa na uzito nao ni masia. Ni masia. Mtu yasilimu lakini akamwambia msichana, akamwambia mi kila kitu niko tayari, nitaswali, nitafunga, lakini hii kuvaa hijab mi imenishinda. Sasa huyu amekubali tauhid, amekubali arkanul Islam, tuambia wewe ingia mwanzo, ingia mwanzo. Hii hijab ni katika dini na inshallah itafika wakati utazoea. You clarify kwamba hijabu ni katika dini, lakini hivi sasa waona huko tayari hamna tabu, wewe njoo ingia. Mwingine alitumia hikma, mwanamke wa Kiislamu alikaa na mwanamume asiyekuwa Muislamu kule Amerika. Kijana mmoja Sheikh Yahya anieleza, asema huu mwanamke akajiunga katika dini ya Kiislamu, afwan, huu mume wake akaja akajiunga katika dini ya Kiislamu baadaye, na wako na watoto wakubwa. Sasa huu mwanamke yuko ofisini kwangu, asema pamoja na mume wake, na huyu ashatamka shahada na ni come we stay, miaka kadhaa wamekaa na wamepata watoto kadhaa. Asema madamu huyu ameingia katika Uislamu, siwezi kumwambia wewe ulikuwa ni mzinifu, wewe ulikuwa ni mzinifu. Akamwambia ili kwa sababu labda wakitoka pale wataenda mume, wanajua wao wako pamoja, mume atataka kulala na mke wake na itakuwa ni zinaa, sio? Alifanyaje? Alitumia hikma, akamwambia, since you became a Muslim, why don't we renew your vows? Kuna ku renew your vows, sio? Saa zingine ukienda si honeymoon, ikiwa umeoana na mke wako miaka 10, miaka 20, waliokuwa katika mila ya kimagharibi wako na tabia ya kurenew zile vows, kwa sababu kabla hawajavishana pete, huyu mwanamke asema mimi ni nakufanyia hivi na nakupenda hivi, na mwanamume naye yotamka asema nitakufanyia hivi na mimi nakupenda namna hivi, wakavishana pete. Hasa ikifika miaka 20 katika ndoa au miaka 10 au miaka 30, wasema wakumbuka ile ahadi, waonaje tufanye upya? Hasa hii mila iko kwao. Akamwambia, asema nikaogopa huu mwanamme akienda alale na mke wake wawe katika hali ya zinaa. Kaambia unaje tufungishe nikah, you renew your vows. Yule mwanamke akaitwa wali wake na akafungisha nikah. Sasa muona situation mbili hizi tofauti. Dini yetu you don't compromise, na kuna maneno mazuri ambayo mmoja katika ulama amesema, you don't change Islam to fit you, but you change yourself to fit in Islam. Narudia tena mara ya pili na mara ya tatu, you never change Islam so that it can fit you, but rather you change yourself, you fit in Islam. Kwa mara nyingine, kwa lugha ya Kiswahili, huwezi kubadilisha Uislamu ili uweze kujivisha, bali wewe ndo wajibadilisha ili uweze kukaa katika Uislamu kisawasawa. Tayib, katika mambo ya msingi ambayo lazima tuangazie ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma baadhi ya watu waende wakapambane na maadui. Ad-Dhahhak ibn Sufyan alitumwa katika kabila ya Bani Kilab, na huyu Dhahhak ibn Sufyan al-Kilabi alipofika pale katika mji wa Al-Qurta, wakaanza kupigwa vita na maadui na wenyeji, na yeye alikuwa pale akafanya da'wa, akawalingania katika Uislamu. Sasa katika hali hiyo wakaanza kupigana. Ad-Dhahhak ibn Sufyan akiwa ameongoza jeshi hilo alikuwa pamoja na Al-Asyad ibn Salama ibn Qurat. Sasa hawa wako katika hali ya vita. Huyu Al-Asyad amejiunga katika dini ya Kiislamu, katika mapambano akutana na nani? Babake. Vita ikachacha na watu wakaanza kuuana. Al-Asyad akaanza kumwona babake na kumlingania na kumvuta, akaanza kumlingania katika Uislamu. Kisha akapata akamwambia, wewe hakuna mtu atakayekugusa, acha kuabudu masanamu. Al-Asyad babake akaanza kumtukana Al-Asyad, akaanza kumtukana Mwenyezi Mungu, akaanza kumtukana mtume wake, akaanza kumtukana dini ya Allah. Katika hali ya vita na mapambano, safu ni mbili, safu ya waumini na waliokuwa si waumini. Hasa hizi vita zikachacha, na Al-Asyad hataki kupambana na babake, mpaka akaja mmoja katika masahaba akapambana naye mpaka mwisho akauawa huyu babake Al-Asyad radhiyallahu anhu arda, akafa katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Qala faamsaka abahu ila an jaahu ahadu almuslimina faqatalahu wa lam yaqtulhu ibnuhu, alishindwa kupambana na babake, lakini babake alikuja akauawa na wengine. Jambo hili lamtia huzuni mtu yeyote ambaye babake au mamake au mke wake au mtoto wake yampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na sisi tuko na mwongozo. Mwongozo ulioko ni kwamba mapenzi ya Allah na mtume wake haitangulizwi mbele ya mtu yeyote. Huyo baba au huyo mama, Allah ndo amemjalia akawa ndo mzazi wako. Bali imeshuka aya, Mwenyezi Mungu atukanya tusiwe ni wenye kuwatanguliza maadui wanaompiga vita Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu eti kwa sababu hoja ni kuwa twawapenda. Bali waumini ni kwamba ikija anytime anywhere, wamtanguliza nani? Number one ni Allah. Anywhere anytime, Allah mwanzo, wengine huja baadaye. Allah asema katika Suratul Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Allah asema la tajidu qauman, huwezi kuwapata. La tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasulihi, huwezi kuwapata watu ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yuwaduna, wanampenda man hada Allah wa rasula, anayefanya uadui na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah says, haingii akili useme kwamba wampenda Mwenyezi Mungu na wampenda mtume wake. Haingii akili useme kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu, wamwamini mtume wake, kisha upate watu wanamuudhi Mwenyezi Mungu na kumkosea heshima Mwenyezi Mungu na kumpiga vita Mwenyezi Mungu, ukawapenda eti hoja ni kwamba ni babako ama ni mtoto wako ama ni ndugu yako au ikhwanahum au ashiratahum au ni kabila lako. Hii ni daraja ya iman. Tumomba Allah atufikishe, tumomba Allah atufikishe ya kuwa wamtanguliza Allah kuliko mtu yeyote. Ayuha alahibba, katika Kundi lingine lililotumwa ni kundi la Alqama ibn Mujazzir. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituma kundi hili, wakawa wamekusanyika katika sehemu za ufuo baharini ya mji wa Judda, ima huitwa Judda ama Jidda, yote ni sawa, mahali ambapo tutashukia kama tuenda haja au umra, kisha tukienda Makka, Judda ama Jidda, airport iko huko. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtuma Alqama ibn Mujazzir al-Mudliji aende akapambane na watu waliokuwa katika sehemu hizo. Waliposikia kwamba Waislamu wamekaribia wenyeji wa mji huo, qala falamma sami'u bimasiri almuslimina ilayhim harabu, walikimbia. Falam yalqa Alqama wa ashabahu kaida, na Alqama pamoja na wenzake hawakuweza kupambana nao au kuwafundisha dini ama kuwalingania katika Uislamu. Wakarudi baadhi ya masahaba wakasema, madamu hakuna tatizo lolote, wacha turudi kwa familia zetu. Alqama akawaruhusu, akamfanya Abdullah ibn Hudhafa awe ndo kiongozi wao ikiwa wanarudi Madina. Sasa huyu Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi alikuwa na tabia ambayo ni nzuri na si nzuri. Asema ulama, wa kanat fihi duaba, alikuwa ni mtu mwenye mtani mwingi na mizaha nyingi. Alikuwa ni mtu ambaye ana mitani, he jokes a lot and likes making fun and pranks kwa watu. Na ulama wanatoa mfano wa umuhimu wa kufanya mzaha na kucheka katika maisha ya mwanadamu ni dharura, lakini iwepo kwa kiango. Qala alulama almazhu fi lkalami kalmilhi fi ltaami. Narudia tena, ulama wanasema almazhu fi lkalami kalmilhi fi ltaami, mzaha katika maneno yako na kuchekeshana inahitajika katika maisha, ni mfano wa chumvi namna inavyohitajika katika chakula. Chakula ikiwa hakina chumvi waweza kula? Shida. Na chakula ikiwa na chumvi nyingi utaweza kula? Shida. Kwa hivyo unapopika chakula kitu kidogo kama yai, egg, ukipika you just need sprinkle pinch of salt kidogo, lakini ukikitia kijiko nusu hiyo yai utakula? Huwezi kula. Na ukiamua usiweke chumvi pia saa zingine inakuwa haina ladha. Sasa mzaha huhitajika, lakini kwa kiwango. Lakini Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu hakuweza kuweka mipaka katika mzaha wake mpaka akahatarisha maisha ya masahaba. Sasa Alqama ibn Mujazzir akawa ni mwenye kuwaruhusu baadhi ya masahaba warudi Madina, wa amara alaihim Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, akawa ni mwenye kuchaguliwa amir wao katika safari ni Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Na tunajua sunna ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema watu watatu wasisafiri ila wachague mtu mmoja kama amir. Watu watatu, gari mumfuatana watu watatu, mwana mathalan kutoka hapa mpaka Garissa, hapa mpaka Kajiado, watu watatu ikiwa kwa pamoja lazima wachague mtu mmoja wa amir. Yule amir ataamua tutakula hoteli gani, amir ataamua, atakata kauli tutaswali sehemu gani. Je, kama tuenda Kisumu mathalan, twajua tuenda asubuhi, tutaswali dhuhur na asr. Je, tutaswali dhuhur na asr mwanzo ama tutaakhirisha asr pamoja na dhuhur? Sasa haya yote uamuzi hufanywa na nani? Amir. Atashauriana, lakini mwisho yeye ndo ataamua. Hasa Alqama kwa sababu ya sunna hii akamchagua Abdullah ibn Hudhafa Sahmi awe ndo amir wao.
Wakanat fihi duaba, alikuwa ni mtu mwenye mzaha mwingi. Wakaanza msafara, wakaanza safari, na msafara huo wakiwa katika hali ya usiku, wakaamua kuwasha moto. Fanazalu bibadhi at-tariq wa awqadu naran yastalihuna au yastalluna alaiha, wakaasha moto wakakaribia ile moto kidogo wapate joto kutoka ile moto, kwa sababu ya giza na kwa sababu ya baridi ya usiku. Qala wayasnauna ta'amahum, wakaanza kupika chakula chao wakitumia ile moto. Faqala lahum Abdullah ibn Hudhafa, Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi akawaambia, alaysa li alaykum as-sam'u wat-ta'a, je, si mimi nina lazima juu yenu na kuna ulazima juu yenu mupate kunisikiza na kunifuata, kama Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyosema, muwasikize viongozi wenu, si lazima munisikize na munitii na mufuate vile ninavyowaambia. Qalu bala, wakasema bila shaka. Qala afama ana amurukum bishaiin illa fa'altumuh, je, nisikufanyie jambo ama nisiwafanyieni jambo ama nikawaamrisha jambo ikawa ni lazima mulifanye? Wakasema sawa, bila shaka, ukituamrisha tutafanya, ndo wewe ndo amiri wetu. Qala, na tumesema huyu ni mtu ana mzaha mwingi, sio? Abdullah ibn Hudhafa akasema, fa inni a'zimu alaykum bihaqqi wa ta'ati, mimi nawaambia na nawaapisha kwa haki yangu na kwa taa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni lazima munitii na munifuate. Maadamu hali ni hiyo, basi mimi nawaamrisha hili. Watuamrisha nini? Wakasema fa inni a'zimu alaykum bihaqqi wa ta'ati illa tawathabtum fi hadhihi an-nar, mimi kwa amri niliyopewa na kwa haki ya kunisikiza, maadamu ni amiri wenu, nawaambia na nawaambieni, ingieni ndani ya hii moto, mwanze kutembea, muvuke. Pale kulikuwa na watu waliosilimu karibuni. Faqala ba'dhum innama faranna ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam min an-nar, asema sisi tulimfuata Mtume Muhammad tusiingie motoni, wewe waje kutuingiza motoni. Qala ba'dhum innama fararna ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam min an-nar, sisi tumemkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili twakimbia moto twamwendea yeye. Najua tukiwa na yeye tukifuata dini yake na mwenendo wake moto hatupati. Vipi sasa wewe watuambia tuingie motoni? Wengine wakasema ah, huu ni amir, si tumeambiwa tumsikize amiri wetu. Waqama nnas, baadhi ya watu wakainuka, watu wakainuka, hata idha dhanna annahum wathibuna fiha, mpaka wakakaribia, wakasema madamu amir amesema tuchomoke, tatuingie ndani. Sasa Abdullah ibn Hudhafa asema si mimi ni amir, nifuateni, Mtume amesema munifuate amir. Hawa nao ni watu wamesilimu na wajua amir lazima afatwe, lakini pia wasema hii moto tulikimbia, lakini wewe watu sukuma tena. Wakawa wamekaribia. Pindi walipokaribia, qala amsiku alaikum anfusakum innama kuntu adhaku ma'akum, tulieni tulieni, nilikuwa nawachekesha tu, nilikuwa ninafanya mzaha. Hawa mzaha hiyo hawakupenda. Falamma qadimu, walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhakaru dhalika lah, wakaanza kumtajia vituko vya Abdullah ibn Hudhafa na mizaha yake iliyopita mipaka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul akawaambia wale ambao masahaba waliosilimu waliokuwa chini ya Abdullah ibn Hudhafa, akawaambia lau dakhaltumuha, lau mungeingia katika hiyo moto na mukafia ndani, lam tazalu fiha ila yaumi alqiyama, mungebakia huko mpaka siku ya Kiyama. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kweli nimewaamrisha mumtii kiongozi, lakini huyu kiongozi Sharti yale anayoyasema yawe ni ya sawa. Ni yepi? Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata fi ma'siyati llah innama ta'atu fi lma'ruf, hakuna taa katika kumasi Mwenyezi Mungu, eti ni mzazi, eti ni amir, hakuna taa hapo. Kisha Rasul akasema innama ta'atu fil ma'ruf, unapomtii mtu basi wamtii katika mambo ambayo ni ya mema na ni mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya kwa sababu ya tukio hili. Wanazala fi hadhihi alhaditha qawluhu ta'ala, kwa sababu ya tukio hili Allah akashukisha aya ambayo twaisoma sisi na itaendelea kusoma mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu asema, azungumza na waumini kuwapatia mwongozo, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah azungumza na waumini anambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah. Inapokuja kumtii Allah, there is no condition. Atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu. Wa atiu rasul, hakuna kuuliza maswali, na mumtii mtume Mwenyezi Mungu. Kisha wanaokuja baada yao katika viongozi, Allah hakusema wa atiu ulil amri minkum, Allah akasema wa ulil amri minkum, na wale ambao wako wana amri juu yenu, kiongozi, mzazi, hao pia uwatii, lakini taa yao lazima iende kulingana na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wao kuwatii kuna sharti. Sharti yenyewe ni yale ambayo wametuamrisha tuyafanye, je, ni kinyume na Mwenyezi Mungu alivyotaka ama ni kinyume na mtume wake alivyotaka? Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo. Naam, lazima muwatii viongozi wenu, lazima muwatii wasomi wenu, lazima muwatii wazazi wenu, lazima muwatii wale ambao wako chini, wamefanywa wawe ni viongozi katika mambo yenu ya kidunia, lazima muwatii. Lakini kuwatii lazima iwe imefungamana na taatullah na taatu ar-rasul. Ndio maana katika aya hii ulama mufassirin nasema Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul, hakusema wa atiu ulil amri minkum. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum. Nafikiri imefahamika. Tayib, Mwenyezi Mungu atoa mwongozo mwingine. Mwongozo wa kwanza, taa ya Mwenyezi Mungu hamna shida 100%. Mwongozo wa pili, taa ya mtume wake 100%. Mwongozo wa tatu, taa ya wale ambao umekuwa chini yao, mzazi, mwalimu, kiongozi, hao pia lazima muwatii, lakini lazima iwe imefungamana na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo nukta ya ngapi? Ya tatu. Nukta ya nne katika aya hii, mutakuwa ni wenye kukosana, mutakuwa ni mwenye kubishana, mutakuwa ni wenye kushindana. Kwa hivyo nyinyi mukitaka kujua muko sawa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mukija mumeteta, mumeshindwa kufahamiana, mumekwaruzana, huyu asema mimi niko sawa na yule asema mimi niko sawa. Allah asema mukitaka kujua nani yuko sawa, rudini katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Farudduhu, rudieni, farudduhu ila Allahi war rasul. Mwongozo wangapi? Wanne. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu watu hujiona wako sawa, na kipimo ya kujua kwamba wewe uko sawa utatumia nini? Ahsant, simple. How do you know you're right? I'm doing this because Allah ametaka. I'm doing this because mtume ametaka. Hakuna kipimo nyingine. That is, mwakumbuka zamani tukiwa tukisoma chemistry, Kwa wale ambao waliosoma shule, kulikuwa na liquids katika chemistry laboratory, kuna acid na kuna base, mwakumbuka? Ili kujua kwamba hii ni acid na hii ni kuwa base, kulikuwa na karatasi inaitwa litmus paper, mwakumbuka, sio? Sasa na hiyo ilikuwa na katika chemistry tulikuwa tukiita tukisema litmus test, sio? So katika practical waletewa, wajua litmus paper ukipewa, wajua hii ni acid, hii ni base. Ikiwa ni color pink ama red ni acid, ikiwa color blue base. Mwakumbuka? Sasa hiyo litmus test katika dini yako kujua kwamba wewe ni mtu wa peponi ama mtu wa motoni, angalia Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema vipi. Simple as that. Wataka kujua wewe ni mtu wa janna, wataka kujua kama ni mtu wa nar, simple. Angalia wewe Mwenyezi Mungu na mtume wake mafundisho wafuata ama hufuati. There is no any other formula. Sijui kama tuelewana, hakuna formula nyingine. Tayib, faida ya tatu ya tano, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum mu'minin. Allah asema ikiwa nyinyi ni waumini basi mufanye hivyo, kumaanisha kumtanguliza Mwenyezi Mungu na mtume wake na kumrudia Mwenyezi Mungu na mtume wake, kujiangalia mimi niko sawa ama sipo sawa, hiyo ni alama ya iman. Lakini wewe ikiwa hauna iman, kumaanisha na huwa ni watumia vipimo vingine tofauti na Qur'ani na Sunna kujua kama uko sawa ama hauko sawa, basi wewe imani yako haiko kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum, ikiwa, if ever you're a believer, ikiwa kweli wewe ni mu'min, basi Allah asema rudini kwangu na kwa mtume wangu. Utamrudia vipi Mwenyezi Mungu? Naam, no, kumrudia bimaana toba hiyo sio nakusudia hapa. Mumeteta, Allah asema come back to me, I will solve, you'll know who's right, who's wrong. Hasa Allah asema go back to Allah and his messenger. Utamrudia vipi Allah? Nasikia jawabu lakini Quran, ahsant, na sunna ndo kumrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndo hali ya waumini. Ikitokezea ikhtilaf, ikitokezea utesi, hebu tukamsikize Mwenyezi Mungu atuambia nini, hebu tumsikize mtume wake atuambia nini. Na Mwenyezi Mungu na mtume wake hawako leo, ni Qur'ani na Sunna. Na wewe kama hauna elimu ya Qur'ani na Sunna, utamrudia mtu ambaye yajua Qur'ani na yajua, ambao ni kina nani? Ulama. Ndipo Allah akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Funzo na mwongozo ndo huo. Hakuna mtu yafuatwa blindly, hata we ni shekhe hafuatwi blindly. Shekhe usimpende kwamba ni shekhe. I'm warning you. Loyalty ama kumpenda shekhe ama kumuunga mkono shekhe, usimuunge kwa sababu ni rafiki yako ama ni shekhe lako. Mwangalie huyo shekhe yazungumza sawa ama hazungumzi sawa. Lakini ukiwa ni mwenye kumfuata shekhe ama kiongozi ama rafiki, kwa sababu mumekuwa pamoja, mumesoma pamoja, mumeishi pamoja, mnajuana, kabila moja, familia moja, hilo ndo limekufanya umuunge huyu shekhe, si ati kwamba yuko na haki. Basi wewe utakuwa katika kundi ya wale ambao Mwenyezi Mungu azungumza juu ya hali yao wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, wakilia wakisema, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila. Baada ya hapo, katika kundi lingine lililotumwa Ni kundi Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, alikuwa na jeshi ya watu 500 na wote walikuwa ni katika Ansar, na ngamia 100 na farasi 50. Wakatumwa wakaende kupambana na kabila ya Adi ibn Hatim. Na Adi ibn Hatim japokuwa ni kiongozi na yeye ni katika watu wakubwa katika zama hizo miongoni mwa Waarabu, alikimbia. Aliposikia Waislamu waja, alifanya nini? Alikimbia. Lakini baadaye akija, atakuja Madina kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Rasul atamwambia, si wewe ndio umekimbia Mwenyezi Mungu na mtume wake? Wacha kuabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, mwabuduni Allah. Katika hali ya kujadiliana, huyo akawa ni mwenye tayari kujiunga katika Uislamu, lakini itakuwa ni give and take. Yeye amuuliza mtume maswali na Rasul amjibu, na mtume amuuliza maswali na yeye ajibu. Sasa katika hali ya kuhojiana na kujadiliana, mwisho Adi ibn Hatim yuko tayari kuwa Mwislamu, kwa sababu kuna kitu mtume atafanya na hilo jambo litamfanya awe tayari kwa. Alipoona mtume amefanya jambo fulani, akawa yuko tayari kujiunga katika Uislamu. Jambo gani? Naam, tajua kesho. Ahsantum wa jazakumullah khair. Tujazeni safu za mbele.